Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza juisi ya tikitimaji nzuri sana na kwa njia rahisi. Yaani juisi hii ni tamu, ni tamu sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji ya kutengeneza juisi hii, utahitaji tikitimaji ambalo kwa jina lingine linaitwa watermelon, majani ya mint leaves ambao kwa jina lingine pia inaitwa majani ya nanaa, na mwisho kabisa utahitaji limau matatu ama pia unaweza kutumia ndimu. Kwanza kabisa hakikisha umeosha tikiti lako maji vizuri, alafu utalikata mara mbili kama unavyoona katika video. Kwa kutengeneza juisi yangu hii ya tikitimaji nitatumia upande mmoja wa tikitimaji, sitatumia lote. Alafu nitalikata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishamaliza kukata tikiti lako maji ama watermelon, kisha utaweka katika blender yako ya kiasi na kisha utamimina maji takribani glasi nusu, na utafunika blender yako usage takribani dakika 2 mpaka 3 mpaka kila kitu kisagike vizuri. Utasaga juisi yako kwa awamu takribani dakika 2 mpaka 3 mpaka tikiti lako maji lisagike vizuri. Tikiti lako la maji ama watermelon lako likishasagika vizuri kama hivi, kisha utatoa katika blender na utamimina katika bakuli la kiasi. Na kisha nitachukua malimau yangu matatu ama pia unaweza kutumia ndimu. Nitatumia malimau matatu ama pia unaweza kutumia mawili, ni wewe mwenyewe, na utayakata mara mbili. Kwa kutumia chombo hiki cha kukamulia limau ama pia unaweza kutumia mkono wako, utakamua malimau yako katika bakuli la kiasi. Mimi nimetumia matatu ama pia unaweza kutumia mawili, ni wewe mwenyewe. Mwisho kabisa, kwa kutumia kichungio kipana kama hiki, utachuja juisi yako ya watermelon katika bakuli pana kama hili. Na kisha utachukua maji yako ya limao ama pia unaweza kutumia maji ya ndimu na utachuja katika mchanganyiko wako wa juisi ya tikitimaji. Ukishamaliza kuchanganya juisi yako ya tikitimaji pamoja na maji ya limao, utachanganya vizuri. Alafu utaangalia ikiwa utahitaji sukari ama huhitaji sukari, ni wewe mwenyewe. Kwangu mimi sikuweka sukari kwa sababu tikiti langu la maji lilikuwa na sukari la kutosha na juisi yangu iko tayari. Na kisha nitachukua jagi langu pana kama hili na nitaweka madonge ya barafu ama pia unaweza kuweka juisi yako katika friji ikapata baridi. Nitaweka madonge ya barafu alafu nitamimina juisi yangu katika jagi. Na juisi yetu ya tikitimaji ama juisi yetu ya watermelon iko tayari kama unavyoona katika video. Nitachukua glasi yangu ambao nimeweka majani ya nanaa, yani mint leaf, pamoja na vidonge vya barafu na nitamimina juisi yangu katika glasi yangu. Na kama unavyoona katika video, juisi yangu ni nzito vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Na enjoy juisi yako ya watermelon.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda hii recipe ya juisi ya tikitimaji. Na ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine za kutengeneza juisi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.